Mabadiliko ya hali ya hewa yakizidi kuleta changamoto kubwa katika sehemu kadhaa nchini. Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mandera wakiongozwa na Seneta Ali Roba wameiomba serikali kuu kuingilia kati na kuwasaidia kuvuna maji yanayotokana na mvua kubwa ili iwasaidie wakati wa ukame siku zijazo.
Whatever happened and the briefing that was given to His Excellency the President, we don't know. Later the President made a statement saying, we are grateful to God that that El Nino situation that was forecasted is no more. However, we are here to make a very firm statement that the situation as it is in these counties are worse than the 1997 El Nino period.
Imagine now we are crying of floods, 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 water. The next 3 months, no water. That is the situation, and the government of Kenya, His Excellency the President, and the Ministry of Water, they should look at ways and means of harvesting this water.
Nao wakulima katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, wanasikitishwa na mvua iliyonyesha siku 3 mfululizo na kuharibu mazao mashambani, huku wakitaka serikali kuwachimbia mitaro ya kupitisha maji ya mvua.
Unaona watu wamelima kila pahali, wamejenga. Kwa hivyo tunataka surveyor akuje survey hii area, tuone maji naweza pelekwa aina gani, na tuone ni dams gani ambazo hii maji naweza pelekwa huko.
Katika sekta ya elimu, serikali ililazimika kutumia ndege kusafirisha mitihani ya kidato cha 4 kufuatia mvua kubwa, huku afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu Dr. Nancy Macharia alisema serikali iko tayari kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa mtihani unapoendelea.
We are prepared. The government is prepared. As we have said, every year we work as a multi-agency team. So even in those areas that are not very, I mean, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams.
We had a challenge in Nakuru area. We are expecting the chopper to come and lift the exam and a few officers from Kerio to Nakuru anytime. Others in other places, we expect the examination to begin in good time.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.